Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Huenda mazungumzo baina ya serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa upinzani ama muungano wa Azimio la Umoja yakafeli. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Naam, andamana nami hadi tamati nikupatie sababu ambazo huenda zikafanya muungano wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ukashindwa kwenye mazungumzo ama ukashindwa kwenye mazungumzo ambayo yanatarajiwa kuweza kuyafanya ili kupata mwafaka wa kuongoza taifa hili. Kulingana na baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini Kenya ni kwamba huenda mazungumzo hayo yakawa ya kushindwa ama hayataleta manufaa yoyote. Hii ikiwa ni mojawapo ya sababu ambayo huenda ikachangia mazungumzo haya yakaweza kutokuwa na umuhimu wote. Sababu ya kwanza, mpenzi mtazamaji, ni kwamba muungano wa Kenya Kwanza umeweza kupinga vikali kwamba hautaweza kubali kujadili masuala ya kufunguliwa kwa server za IEBC. Kwa upande mwingine, Azimio la Umoja wamesema kwamba lazima server za IEBC ziweze kufunguliwa. Nayo Kenya Kwanza inasema kwamba server za IEBC hazitafunguliwa kwenye wakati ambapo wanafanya yale mazungumzo. Hii ni ishara kwamba huenda Azimio la Umoja wakaweza kurejelea maandamano wakati ambapo Kenya Kwanza wanakataa kufungua server za IEBC. Jambo la pili ni kwamba Kenya Kwanza wameweza kuwateua wale ambao wataweza kuwakilisha kwenye mazungumzo hayo, sio viongozi tajika, kando na yule ambaye ni seneta wa Kakamega Boni Khalwale. Baadhi ya viongozi ambao wameweza kuteuliwa na Kenya Kwanza sio viongozi ambao unaweza wafuatilia sana, yani si viongozi ambao wako na majina kubwa kubwa, bado tu ni wale ambao wameteuliwa tu, jambo ambalo Azimio la Umoja wanasema kwamba ni kama Kenya Kwanza wako na mzaa wakati wa mazungumzo hayo baina ya serikali na Azimio la Umoja. Jambo la pili, la tatu kuhusiana na mazungumzo hayo huenda yakafeli ni kuhusiana na masuala vile vile kuweza kupunguzwa gharama ya maisha. Raila Amolo Odinga alisema kwamba endapo serikali haitaweza kupunguza gharama ya maisha, basi huenda wakarejelea kwenye maandamano. Na ni baadhi tu ya masuala ambayo tunakuwa tunaangazia, lakini maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja yatafaulu ama yatafeli? Nipatie maoni yako pale chini, na pia kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.